Angalia bosi wangu, kuangusha angusha huko. Unajua bwana wako muutunza toka mdogo bosi wangu mpaka sasa hivi. Umeanguka huko, jua kwa sasa hivi wana mafuta yuko vingi.
Alafu wewe unisikilize ujue. Nitakuzingua.
Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kwenye siri kuna
Unanitukana mimi?
Unamshika afande hivi wewe.
machafu ya watu.
Acha.
Na kulipa mshahara, familia yako inaenda chooni kwa sababu yangu mimi. Wewe unanitukana mimi? Kwa hiyo umeniita mimi ili uje kunitukana, si ndio? Hebu ondoka bwana. Hebu ondoka nimekwambia. Nenda kaendelea na kazi zako.
Angalia bosi wangu.
Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili.
Unalewalewa.
Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kwenye siri kuna machafu ya watu. Heka heka, heka heka,
Karibuni wanangu.
Unajua mimi nilijua masiara aliposema amefika. Eh?
No. Kafikaje mama?
Sasa wewe maswali yao yote uliza mimi hapa. Ni sawa sana wote tuko jela tumefungwa afu unaniuliza anayepita huko nyapara gani?
Mama umefikaje?
Au askari gani?
Nyinyi si mmenitumia nauli?
Ndio.
Eh.
Si nimefika? Au mlikuwa mnatakaje?
Mama ndo kutoka Kigoma.
Mimi nikipitaka kwenye anga zangu hapa napaona, ila nilikuwa sijui kama nyinyi mnakaa hapa. Kwa hiyo nimefika, msitaki kujua mimi nimefikaje. Eh?
Una anga zako.
Ndio.
Yaani mama umetoka Kigoma mpaka hapa nusu saa.
Mimi nimetumia kila mbinu yangu ili nifike kwa wanangu. Nimefika. Au nyinyi mlikuwa mnatakaje?
Sawa mama, umepajuaje hapa nyumbani?
Sasa mimi nimefika, mnastuka nini?
Hawa karibu. Mke wangu samani. Hapa lazima tufafanuane vizuri. Amepajuaje hapa?
Mimi na wewe hatujui.
Eh.
Wote tunatoka kumtumia hela.
Eh.
Tunafika hapa tunamkuta, na licha ya kumkuta, kiti mume wangu tulikiacha ndani.
Eh. Eh.
Mama kakitoa wapi?
Na jirani gani anamjua nani alimwelekeza kama hapa ndo tunaishi? Mbona hapa hajawahi kufika hata siku moja?
Mimi mwenyewe ndo naumiza akili mume wangu.
Eh. Halo, mama yako yuko vizuri.
Na anasema anga, au mamangu kamtabiri wa anga na mimi sijui.
Tumuulize labda anafanya kazi mamlaka ya hali ya hewa huko juu. Alafu au labda mama yako alikuwa hapa hapa mjini akaomba tu timtumie tu hela.
Sasa mimi na wewe hatujui.
Eh.
Maswali hayo tumuulize mwenye mama.
Ah, lo. Kawa wa moto. Hebu njoo njoo. Au ana buzi lake huku.
Patupu.
Mama!
Baba.
Uko wapi sasa?
heka heka, zikivuja siri ndo heka heka, heka heka, heka heka, heka heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, na kikulacho kinguoni mwako, anayekuloga hatoki mbali, wa karibu yako. Sikila.
Mele, tokea lile tatizo lilipotokea mpaka hivi sasa hivi nikupigia simu hutaki kupokea.
Labda nikuulize swali. Hivi kama wewe ungemfumania mke wako, wewe ungekuwa na moyo kweli wa kumsamehe wewe?
Yaani umesikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ningeweza kumsamehe tena kiwepesi tu. Na angalia na ule ukubwa wa neno au ukubwa wa lile jambo likoje.
Sasa kwanza naomba unipe masikio yako nikwambie maneno hayo ambayo yatakayokuingia. Naomba usinifuatilie na ikiwezekana usinipigie simu. Kwani vipi unanifuatilia?
Lakini sawa, hayo maneno yako ni sawa sawa umempiga nyoka mkiani kumzidishia hasira. Huwa mimi kukabidhi moyo wangu isiwe sababu kwako.
Hivi moyo wako kabisa unakaa unapenda mke wa mtu wewe?
Kwani mara ya kwanza ulikuwa hujui kama mimi kama wewe mke wa mtu?
Hata kama lakini nishajua nimekosea. Sasa hivi nimeamua kumpumzika na mume wangu. Tena nakwambia usinifuatilie. Unaponiona jua kama vile hatujawahi kuonana. Samahani tena samahani. Unavoniona hapa na siku nyingine usinisimamishe. Tumeelewana vizuri eh?
Heka heka, zikivuja siri ndo heka heka. Heka heka, heka heka, heka heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu tunaishi kwa
Hodi. Hodi. Hodi humu.
Karibu.
mitihani, na kikulacho kinguoni mwako, anakuloga hachoki naye.
Asante. Habari za hapo? Kwema. Haya, Bwana Gondo nimemkuta.
Hapana. Tena mmepishana muda sio mrefu kwa sababu wewe unaingia na yeye ameenda kwenye biashara zake.
Ah. Sasa bado hakujaribika kitu. Kama atakuja, akija mwambie nilikuwa na shida naye nyumbani.
Ndio.
Na kikubwa nataka nimpongeze. Bwana, nataka nimnadi kwa watu. Kwa sababu Gondo ametoa dawa imemtibia vizuri sana mke wangu.
Mume wangu mimi amemtibu mke wako wewe na amepona.
Yaani kwanza mimi nilikuwa sijui kama Gondo ni mtabibu mzuri sana. Yaani ni mtibabu mzuri sana. Na mimi unajua dawa zilizokuwa nazitumia nyingine kwa sizijui kabisa, wala sikufikiria kama anaweza kawa mzima kiasi kile. Lakini amefanya kazi nzuri. Sasa mimi kama muungwana, na pale kuna watu wa aina tofauti tofauti, inatakiwa nikutane naye nimpe kizawadi kidogo, lakini pia ni mnadi kwa watu ili aweze kutibia watu wengine.
Basi hilo limeisha shemeji yangu. Yeye atakuja, nitamfikishia ujumbe na atakuja.
Mwambie asikose bwana, aje kupata zawadi kwa sababu mimi huwa napenda sana na mtu kama yule tukimpoteza kidogo tunaweza tukakutwa na mushkeli hapa katika huu mji, kwa sababu wale ni watu muhimu sana. Kama aliweza kumtibia mke wangu namna ile na amepata nafuu, kwa nini tuache bwana hazina? Kwa hiyo nimeona aje apate zawadi, lakini pia ni mnadi kwa majirani zangu pale na wakiumwa wamuone.
Au usijali, limeisha hilo shemeji yangu.
Msisitize.
Akija nitamwambia.
Haya bwana, mwambie aje bwana.
Haya sawa.
Haya.
Hey, hey, Gondo. Kabisa mume wangu anamtibia mtu na kapona. Haya ni maajabu.
Heka heka, zikivuja siri ndo heka heka. Heka heka.
Shoga yangu afu nataka kusahau. Nakwambia yule mwanaume Black ananing'ang'ania. Niking'ang'a, yani ukienda huku yupo, ukienda huku.
Lakini yule si mpenzi wako wewe.
Hata kama lakini mwenzangu ananisumbua sana.
Ehe.
Mimi na mume wangu.
Naambie. Una mume wako lakini shoga yangu hata huna hata mtoto, huu si mwaka wa 8.
Ndio hivyo sasa nifanyeje shoga yangu? Lakini yule mume wangu ndo ananiumiza kichwa balaa kwa sababu yani hatuna mtoto hata mmoja na sijawahi kubeba mimba ikasema labda ikatoka kwa mume wangu.
Kwa hiyo wewe umeenda hospitali, umeenda kujicheki, uko vizuri, huna tatizo lolote.
Yaani mimi nimeenda hospitali, nimejicheki kila kitu, naambia mume wangu twende hospitali. Hataki. Twende basi kwa mtaalamu. Hataki. Yaani hicho ndo kinachoniumiza kichwa kabisa, sielewi mimi lini nitabeba mimba na sielewi lini.
Ehe. Kwa hiyo mlivyoenda hospitali nani mwenye tatizo hapo?
Mume wangu hataki kwenda.
Basi wewe chepuka.
Sasa mimi nachepukaje shoga yangu?
Chepuka na huyo huyo mkaka ambaye anakung'ang'ania, chepuka upate mtoto. Bila hivyo shoga yangu utazeeka, utakufa huna hata mtoto.
Ila hapo umeongea pointi. Ngoja kwa nilifanyie kazi hilo swala. Maana hata sielewi.
Chepuka, alafu unampa huyo mbaba, unamwambia huyu ndo mwanao. Ndio.
Ila yataka moyo lakini nitajaribu. Sina jinsi.
Haya shoga yangu, usipofanya hivyo, wenzako ndo wanavyofanya hivyo.
Aya ndio ishabeba mimba kule alama.
Hawezi kujua kwani kitenge kinazaa alama wewe.
Kwa hiyo ina maana nibebe mimba afu nimpe yeye.
Unamwambia ya kwako.
Hapo nimekuelewa.
Haya.
Nitalifanyia kazi hilo swala.
Sawa.
Wewe shogangu taratibu.
Ila naye nywele zako chafu.
Shogangu niko busy kupita maelezo.
Bwana Gondo, karibu sana bwana.
Ah bwana, asante sana bwana.
Kwanza nikupongeze kwa shughuli unayoifanya. Wewe ni mfamasia bora sana hapa mtaani.
Ah, sana.
Mimi nilikuwa nasikia tu sifa zako kwamba bwana unawatibu watu huko vizuri. Na ndio maana hata mke wangu alipokutwa na hilo tatizo la kuwashwa ikabidi nije kwako ili nione ni namna gani unafanya matibabu kwa haraka.
Sana, asante sana. Kwanza mimi tinashukuru. Ujue kwa sababu hiki kitu sio cha kawaida. Hiki Mungu, Mwenyezi Mungu amekupa kipao.
Ndio.
Umeelewa? Ukipewa kipao, unapewa kipeo huo, unapewa kipeo cha pili. Mimi sikufichi. Hiki kijiji mimi tunajua kutibu kuliko watu wote.
Ni kweli.
Na tikueleze ukweli. Kama kuna vitu unashindwa navyo. Umeelewa? Tukizungumzia masuala ya upilu upilu, umeelewa? Unaishiwa nguvu za shedede. Sijui jogoo hapande mtungi, hii midaa nazo.
Wewe unayo.
Nayo.
Ah, unaonekana.
Wewe kaufiki kileleni, mimi mlima nao.
Ah.
Mimi tuna mizizi baba. Afu sio mizizi hapa tu. Mizizi ya mbali. Yaani ukila wewe. Kweli. Yaani wewe unakuwa wa moto.
Una namna ya kupushi mtu afike. We kiboko.
Mimi sio kiboko tupu. Mimi tembo.
Ya, sasa hilo neno kiboko hilo lishikilie hapo. Hilo kiboko hilo. Lishikilie.
Nilike mfukoni yani nisije vibaya.
Lishikilie. Mke wangu. Ah, njoo.
Heka heka zikivuja siri ndo heka heka. Heka heka.
Halo.
Heka heka.
Ndio maana nakwambia kiboko.
Heka heka. Yakivuja machafu ndo heka heka.
Umemuona sasa mke wangu? Umeona shughuli uliyoifanya.
Na.
Sasa hii niliyompaka mimi hii ni jivu.
Wote iliwani Madebe. Mimi hapa sikuja kutibu misukule.
Kwa hiyo unamwona kama msukule. Hii ni dawa.
Hajini.
Sasa ndio huyu huyu.
Huyu ndo mkeo huyu. Alo kavimba.
Ndio yaani hapa hujatibu.
Yaani mimi na misukule tofauti.
Unaonekana tu. Sasa mimi ninachokueleza hii tiba hii ni mimi.
Heka heka zikivuja siri ndo heka heka. Heka heka. Heka heka. Heka heka. Yakivuja machafu ndo heka heka.
Mama, mama samahani.
Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani.
Umefanya nini pale?
Nimechota mchanga.
Mama, umechota mchanga, umechota unyayo wangu.
Mimi sijakuchota unyayo mwanangu, mimi nimechota mchanga.
Mama, hiyo michezo mimi naijua ujue, sio mtoto mdogo mimi.
Najua watoto wa sasa hivi wote wachawi. Sina shida na wewe.
Mama, naenda hivi afu narudi.
Usinikoroge.
Napajua kwa mwanao.
Usinikoroge ndonya yangu.
Sawa.
Ndio mke wangu hapo unamuona sasa hivi yupo kidogo afadhali. Ila wewe ukuleta dawa ya kutibia, wewe umeleta dawa ya kutibua. Kwa sababu mimi mke wangu alikumbwa na upupu. Upupu tu ulimkumba. Wewe ukaenda ukampa dawa, sasa ndo akazidi kuwashwa. Sasa wewe leo ndo unaniambia mimi kwamba eti jogoo kama apandi mtungi, wewe una dawa ya kumfanya apande. Wewe si unaweza kumuua kabisa wewe. Wewe si unaweza kumuua kabisa wewe. Ha? Sasa wewe cha kukwambia tu hapa mtaani wewe utibii. Wewe inabidi useme mimi ni mtibuaji. Sasa bwana, nipe hela. Hela yangu. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu bwana. Kwa sababu wewe tukikuchekea wewe utaharibu watu hapa kijijini. Nipe hela yangu.
Mfanya kazi gani baba?
Sikaza kumtibia mke wangu. Wewe umechukua tu hela. Sasa nipe hela yangu. Toa hela bwana.
Kwani bado unawashwa umepona?
Nimepona ndio, lakini sio kwa dawa yako.
Toa hela.
Ngoja basi.
Vinginevyo tukuita watu wakushughulikia, tukushughulikie. Ah, lete.
Baba, hapa tunatakiwa tuongee kama wanaume. Umesikia?
Ndio tunaongea sasa, toa hela.
Mimi hapa hela tinayo, sio kwamba hela hatina. Hela tinayo kabisa. Na ya kukulipa kabisa. Kwanza nashukuru umemtibia bila tiba yangu mimi. Umenielewa? Mimi hela hapa ipo katika simu, tikatoe huko katika mitandao.
Sasa ukatoe wapi? Wakati mimi ndo nataka hapa unipe, utoe huko mpe nani? Toa hela hapa. Bana, usitake mimi nijaze niitete watu hapa. Nitaita watu hapa tukushughulikie.
Tumetembelea katika maeneo ya kata ya Talawanda. Kuna maeneo yanauzwa kama unavyoliona hili eneo. Hili eneo lipo Msigi. Eneo hili kutoka hapa Msigi kwenda Chalinze ni kilomita 9, kutoka Msigi kwenda Kiwango ni kilomita 10. Eneo halina changamoto yote kama unavyoona, na ile eneo limekutana na wengine kama unavyoona, watu wameshalima kama unaona mahindi, watu wameenda wamelima kunde. Hapa chochote unalima ndugu mteja, unalima mananasi, unalima mihogo, unalima mahindi, unalima alizeti, yani kila kitu unachotaka kulima unalima. Tunakukaribisha ndugu mteja popote unapohitaji shamba, tutafute kwenye namba yetu 0652 65 78 54. Tunapatikana Kiwango Bagamoyo, na hii ndo kazi yetu. Mtu ambaye anayetaka kuuza anatufuata ofisini kwetu, tunaona eneo tunamtangazia ili liuzwe, na mtu ambaye anayetaka kununua anatupigia simu, anatufuata ofisini kama anahitaji shamba, tunaenda tunamuonyesha kwenye mashamba ambayo anatakiwa kununuliwa, anachagua shamba gani la kununua. Bana, mimi nahitaji sehemu ya kulima mahindi, unapelekwa. Bana, mimi nahitaji sehemu ya mawe, unapelekwa. Mimi nahitaji nifungue kiwanda cha mawe cha kokoto, unapelekwa. Maeneo yote kwa ujumla sisi tunayo. Kwa eneo kama unavyoliona, eneo halina kipengele chochote, eneo liko vizuri kabisa. Na kutoka hapo Msigi barabarani kuja hapa shamba ni kilomita 2 tu umeshafika. Ina maana ni eneo ambalo ardhi iko yenyewe, muda wowote unaingia shamba, iwe masika iwe jua, muda wowote shamba unafika na kila kitu unafanya. Karibuni sana.
Si kila unachokiona zani kupata inawezekana. Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kwenye siri kuna machafu ya watu. Heka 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 heka, zikivuja siri ndo heka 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 heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, na kikulacho kinguoni mwako,